Safisha. Ukiangalia katiba hii utakuta kwenye mwanzo mpaka mwisho ibara zote hizi, lakini hutokuta mafuta yametajwa katika ibara hii. Sisi tumeelewana? CCM oye! Kwa maana hiyo mafuta sasa yaje yatungiwe sheria katika Baraza la Wawakilishi la hapa hapa Zanzibar. Neema ndogo hiyo. Haya, CCM oye! Tunakwenda kwenye ibara ya 127 na 128. Katika vifungu hivi, katika ibara hizi mbili tutaikuta kwamba maudhui yake ni kuunda tume ya kuratibu kero za muungano au shughuli za muungano. Ina maana kutakuwa na wajumbe wametajwa hapo, kama utaisoma vizuri, kutakuwa na mambo mengine mengine ya hiyo tume na kufanya kazi zake. Kwa hiyo zamani kitu hichi katika mamlaka huru si ndio jambo gani? Ili mimi niwaulize, Zanzibar ina GDP ya kiasi gani ya kwa ili iweze kuwa huru yenye mamlaka kamili, halafu tufanye hesabu ya kwamba importation na exportation tunazozifanya Tanzania ili tuweze kupata favorable balance. Kuipati kama wapo wataalamu wa uchumi ndani ya kafu, hemu watujibu ili tupate favorable balance, tusiangukie kwenye deficit. Kwa maana hiyo pesa ya Zanzibar wanaorushiana kwenye mitandao haitoweza kuwa inafanya kazi kwa sababu thamani yake itakuwa ni ndogo. Sasa wewe kijana unayekaa unatoka huku nasikia wanaita mguu mbele sijui mguu nyuma, umebeba bendera ya Afro Shirazi, hujijui hujitambui, maana mguu mbele mguu nyuma maana yake nini? CCM oye! Ngoja namalizie. CCM oye! Kwa hiyo lakini wewe umepandia bendera kama ile kwenye gari yako inapepea mbele, wale wenzio huambii maana yake nini? Kwa sababu mimi nikiona bendera ya Albania najua hii ya Albania, nikiona hii ya Zanzibar najua hii ya Zanzibar, nikiona hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naijua. Lakini bendera ya Afro Shirazi ilikuwa ndio kama ile, halafu ilikuwa ina kijembe hivi katikati pale cha dhahabu. Sasa wamekitoa kile kijembe, wametoa leo na Jamhuri ya Muungano lile, halafu ndio bendera ya mguu mbele mguu nyuma. Maana ndio huna safari. Mguu mbele mguu nyuma, maana huna safari. CCM oye! Sasa Waarabu, masuala mengine yatakuja kuzungumzwa na watu wengine baada ya kusema hayo. Alafu kuna watu wengine kidogo nataka niongezee hivi, ile rasimu ya katiba ya pili, zile takwimu zile alizoziandika katika kile kitabu cheusi Mheshimiwa Warioba, hivi yeye ndio akukaa mtu mzima akasema ile ndio ilikuwa rasimu hasa, ile ndio ilikuwa rasimu hasa. Umeona wapi wewe? Takwimu ikawa tofauti na matokeo ulioandika wewe. Ndio wabunge wakaamua sasa kutumia sheria, wakafuta baadhi ya vifungu na wakaweka vifungu na vifungu vingine vimo humu. Karibuni ibara 29 mmeziona zote ziko vile vile ndani ya rasimu, ukifananisha sawa sawa. Kwa maana hiyo wamefanya jambo la busara sana na wanastahiki hongera kubwa sana. Asanteni wabunge wetu kwa kazi nzito mlioifanya. Sasa cha kuwaomba, namalizia kwa kuwaomba, nawaomba wana CCM wote waipigie kura ya ndio katiba iliyopendekezwa. CCM oye!
CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa maskani ya CCM Kachorora imo ndani ya jimbo la Rahaleo, basi tunamwomba Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Rahaleo aje aseme machache na baadaye amkaribishe mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Balozi Ali Karume.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyekiti wa chama kumwombea dua mwakilishi wa jimbo la Magomeni Mheshimiwa Salimini Awadh, ambaye mimi nilikuwa mtu wangu wa karibu sana, mwalimu wangu na kiongozi wangu wa mapambano katika Bunge la Katiba. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii asiwasemee Wazanzibari kuhusiana na muundo wa muungano, na nimpongeze sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliposema msemaji wa Wazanzibari ni yeye. Kwa hivyo yeye siyo msemaji wa Zanzibari, ni msemaji wa wanakafu wenzake. Kwa hiyo aliwaambia pale Mnazi Mmoja, amewaambia wanakafu wenzake, sio Wazanzibari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna jambo ambalo wenzetu wamekuwa wakilizungumza sana katika kuwapotosha wananchi wa Zanzibar kuhusiana na swala zima la mafuta na gesi. Mtaalamu wetu ametueleza mengi, lakini kuna jambo moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka niliseme, kwa sababu wao wamekuwa wakisema kwamba ardhi ni ya Muungano, kwa hiyo gesi na mafuta hatuwezi kuyachimba. Wataula na chua, mafuta tutayachimba, kama gesi ipo tutaipata, na Wazanzibari tutafaidika nayo. Mheshimiwa, ibara ya 23 na 24 ya sura ya 3 inazungumzia ardhi, mali asili na mazingira. Na katika ibara hiyo inasema kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itakuwa ndio msimamizi wa ardhi na sheria zake zitatungwa na Baraza la Wawakilishi. Sasa mafuta yatakuwa ya Zanzibar au ya nani? CCM oye! CCM oye!
Panda jahazi panda, panda jahazi panda, uvushe kwa salama.
CCM oye! CCM oye! Watatuweza! Mheshimiwa, leo nimefurahi sana kuwaona wana maskani wameandaa mkutano huu na kuzungumzia ukweli na kuwajibu yale wanayosema. Mheshimiwa, nikupe salamu ambazo Jumamosi iliyopita tulifanya mkutano kisiwani Pemba. Na mkutano huu nadhani wengi mmewaona kwenye TV, si ndio? Kweli kweli, kwenye ZBC, si mmeuona? Mmewaona wana CCM Pemba? Mheshimiwa, wanasema kwamba tayari wanasubiri siku, wanasubiri siku ifike waipigie kura katiba inayopendekezwa. Juzi na jana nilikuwa Mwanza. Mheshimiwa, leo nimeingia leo kutoka Mwanza, na wana CCM walioko Mwanza tulikutana na Wazanzibari kule, na wao salamu zao wanasema wanasubiri siku waipigie kura ya ndio katiba inayopendekezwa. Tena ni Wapemba. Mheshimiwa, wale tuliokutana nao ni Wapemba, lakini kule wanafanya mambo yao kwa raha zao, wana majumba na meremeta kwa raha zao. Wanasema sisi tunaisubiri kura tuipige ya ndio ili tuendeleze muungano, na wao waishi kule kwa raha zao.
Kwa hivyo hawa wanaoyasema na kuikataa katiba hii, ujue wanakuja kuwatesa jamaa zao, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa usisemi wangu, kwa ukereketwa wangu, mimi ni mzaliwa wa Pemba, lakini damu yangu ni ya CCM na nitakufa nikiwa mwana CCM. Lakini kwa mambo yao hawa naona wamepotea njia. Mheshimiwa, mimi nawaomba sana Wazanzibari, wana CCM kwa ujumla, tarehe 30 mwezi wa 4, kwa faida yetu sisi, kwa faida ya vizazi vijavyo, yetu sisi wenyewe, tukaipigie kura katiba inayopendekezwa. Tutaipigia kura katiba. Inueni mikono, waonyesheni CCM oye! CCM oye! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, nakushukuru kwa kunialika leo na nawashukuru wana maskani ya Kachorora. Maskani tu hayo, maskani tu tumekuja hivi. Subirini siku ya siku tutakokuja wana CCM wote wa Unguja, tutakutana siku moja hapa, alafu tuzungumze ya kuzungumza na wale wenzetu watatusikiliza. Lakini leo pia nataka niwape salamu kidogo tu kwamba chama cha siasa kinapata uongozi. Ni vizuri wewe unaongoza wenzako uongoze kwenye njia ya haki, usiwapoteze watu ambao wanakufuata. Usiwaambie wafuasi wako kwamba tarehe 27 Januari nendeni mkafanye maandamano, nendeni mkafanye fujo, mkafanye vurugu, na mkichukuliwa hatua, mkija mkiuawa, basi tutapata kuitangazia dunia kwamba hii serikali ni serikali ya kidhalimu. Wewe kiongozi unakwenda kuwafanya hayo na kuwapeleka watu ambao wanakufuata, watu wanakuamini, kwenda kufanya mambo ya kuvunja sheria na kuvunja imani na kuvunja hali ya utulivu katika nchi, alafu na wewe mwenyewe huendi kushirikiana nao kwa sababu unajua unalofanya ni kosa. Unachukua ndege unakwenda zako huko Ulaya, unakwenda kusubiri, unauliza washauriwa wangapi? Akiambiwa hakufa mtu, bahati mbaya, ati bahati mbaya kama hakufa mtu. Anachotaka wauawe watu, alafu aitangazie dunia kwamba kule nakotoka kule kuna serikali ya kidhalimu. Mimi naona dhalimu ni yeye, na yeye kama itawezekana tukafanye uchunguzi, Na tukipata ushahidi wa kutosha kwamba aliwashawishi watu kwenda kuvunja sheria, basi yeye ashtakiwe, tena atashtakiwa huko huko The Hague, kwenye ICC kule, kwamba kiongozi huyu kiongozi dhalimu, tena akawapoteza wananchi, kaambia wananchi wende wakavunje benki waibe kwa kuwa eti masikini. Unawaambia watu wakavunje benki kwa kuwa kule ndio kunako pesa, utapata pesa ukatumie. Wewe unaona unalowafanyia, unawashauri jambo zuri, lakini ni kuvunja sheria. Uchaguzi umefanyika na baada ya uchaguzi kumalizika, kulikuwa hakuna haja baada ya miezi mitatu kutangaza serikali. Yeye ndio kwanza anaambia watu, mko tayari kufa, mko tayari kwa vizuka. Huyo si kiongozi.
Karume nguruma baba Karume, Karume nguruma baba Karume.
Nawashukuru viongozi wetu na viongozi wanatoka kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwamba wameweza kulinda hali ya amani na utulivu, na mtu yoyote ambaye atakuchezea uhuru wetu, mtu ambaye anataka kuchezea hii hali ya amani na utulivu, tutamshughulikia ipasavyo. Mheshimiwa mmoja huyo anasema baada ya kutoka matibabu nje, alipita nchi moja huko, anaipenda hiyo nchi, sitaki kuitaja kwa jina kwa sababu tuna uhusiano mzuri sana hiyo nchi, mnaijua. Anasema yeye mfano wa nchi ambayo anapenda kuishi ni kama hiyo nchi, na kwamba akipata mamlaka na madaraka hapa kwetu atatufanya sisi tuwe kama hao jamaa huko. Nachotaka kumwambia ni kwamba mfano wa mafuta na gesi, hata mimi naupenda kutumia, maana ukipata mafuta na gesi angalau matatizo yetu, baadhi ya matatizo yetu yatapungua. Lakini hiyo nchi alitaja yeye kwamba ni nchi ambayo anapenda kuishi, basi mimi namwalika aende tu akaishi huko, maana huko kuna wageni wengi kuliko hao watu wanaishi nchi. Kama kweli kaipenda nchi ile, ahamia huko aishi huko. Lakini sitaki kuletea hapa mifano ya huko, maana mifano mingine huko hata haisemeki. Mwanamke kule hana haki. Mwanamke huko, hiyo nchi alitaja, hana haki mbele ya mumewe au mbele ya mwanamume. Mwanamke akimshtaki mwanamume akienda kotini, basi akatafute mashahidi wanaume, kwa sababu kwa sheria ya nchi yao mwanamke hawezi kutoa ushahidi kotini. Sasa nchi hiyo ndio ya kutumia mfano hapa. Someni katiba mpya, imeshaelezwa hapa, sina haja kurejea. Katiba mpya imeelezea haki za wananchi wa nchi hii zote zile ambazo zilisahauliwa kutiwa katika katiba ya zamani, imetiwa kwenye katiba mpya. Na kubwa ambayo nataka kulikumbusha leo ni kwamba haki ya mwanamume na mwanamke itakuwa ni sawa sawa. Na hilo muhimu sana, kwa sababu sote raia, sote tunapiga kura, na itapofika tarehe 30 mwezi wa Aprili, huu mwezi wa Aprili una hadithi kubwa sana kwamba unaanza tarehe mosi namalizika na tarehe 30, lakini tarehe mosi duniani wanasema tarehe mosi mwezi wa Aprili huwa ni siku ya kuchokozwa watu waliokuwa wabishi. Maana zamani sana ilikuwa mwaka mpya unaanza tarehe mosi Aprili, baadaye wakubaliana wabadilishe kalenda inaanza tarehe mosi Januari. Wako wabishi walikuwa mpaka leo hiyo wanasema hapana, turejee vile vile tarehe mosi Aprili. Basi hao tunakuwa tunawafanyia utani ile tarehe mosi. Na unampigia simu unamwambia uongo, anakubali, maanake ndio walivyozoea. Watu wabishi wote wamezoea kudanganywa na wanadanganyika.